Mama, ulipotazama ardhi ya nchi yako ukagundua rutuba ya kustawi mazao.
Sisi leo tumekuja hapa kwa lengo la kuangalia mazingira ya hili bwawa, na hasa ikizingatiwa kwamba hili bwawa limekuwa na mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya wananchi wa kata ya Ipala, ambapo mmekuwa mkifanya shughuli za kilimo lakini vile vile na mifugo. Hivyo leo tumekuja kuangalia mazingira yake na kuona namna bora ya kuweza kulifanya bwawa hili litumike ipasavyo na kuweza kubadili maisha yetu, lakini vile vile kusaidia kuchochea uchumi wa eneo letu la Ipala, tukitambua kwamba asilimia kubwa wanafanya shughuli ya kilimo na ufugaji. Na haya ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa, aliyatoa mwezi wa 4 mwaka huu. Tuangalie maeneo yote ambayo maji yanaweza yakahifadhiwa kama hapa kwa ajili ya kilimo. Tunatamani kuwaona wananchi wetu wanafanya shughuli ya kilimo muda wote wa mwaka badala ya kutegemea mvua. Na sisi tunaamini eneo hili likijengewa vizuri, maji yakitwama hapa mnaweza kuyatumia muda mrefu zaidi na ikawa ni faida kwa wananchi wa kata ya Ipala. Kwa hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo ameyatoa, na tumeendelea kuyapitia maeneo yote karibuni nchi nzima, na ndio maana leo nimemleta ndugu yangu Raymond. Raymond, sogea kidogo hapa wakuone vizuri. Huyu ndo mtendaji mkuu wa Tume ya Umwagiliaji Tanzania. Miradi yote ya umwagiliaji Tanzania, yeye ndo muhusika mkuu. Mabwawa yote ya umwagiliaji, yeye ndo muhusika mkuu. Kwa hiyo nimemleta hapa aje aangalie, lakini vile vile na kule jiji kuna kiasi cha fedha kilitengwa kidogo. Tushirikiane kwa pamoja ili tuje na suluhisho la kudumu la kuhusiana na bwawa hili. Tunatamani kuwaona wananchi wa hapa Ipala, na bahati nzuri mji wa serikali umesogea karibu hapo. Mahitaji ya mboga mboga, matunda na mazao ya kilimo yatakuwa ni makubwa sana. Sasa hatutaki mtu atoke mbali aje anufaike na uwepo wa makao makuu hapa. Tunataka wananchi wa Ipala ambao mtalima hapa ndio muwe watu wa kwanza kuulisha mji wa serikali hapo. Lakini haya yote yatawezekana sisi kama serikali tukiwasaidia kuwekea mazingira bora ya bwawa hili kufanya kazi. Kwa ndugu zangu, mguu wetu wa leo ni hatua ya kwanza ya kuona kwanza, na baadaye wataalamu wa Tume ya Umwagiliaji na wataalamu wa jiji watakutana kwa pamoja, tutafute namna nzuri ya kuweza kulifanya bwawa hili lifanye kazi. Na kama alivyosema katika maelezo hapa, najua kuna wakulima na kuna wafugaji pia. Tungependa bwawa hili pia litumike kwa ajili ya mkulima na mfugaji kwa wakati mmoja pasipo kuleta shida yoyote, na ndio maelekezo hayo. Kwa natumai baada ya kuliangalia hapa sasa, jiji la Dodoma na wataalamu wa tume watakako pamoja, tutafute suluhisho la kudumu la eneo hili, ili basi yale maji, najua kina kimepungua sana, kina kilikuwa kirefu kwa sababu ya mchanga mwingi unaokuja hapa, lakini natumai wataalamu wetu watatuambia pia namna kuweza nini kifanyike hapa ili basi maji yaendelee kuwepo hapa. Kwa ndugu zangu wa Ipala, tumekuja leo kwa mara ya kwanza hiyo, tutaachia kazi wataalamu wafanye kazi yao, na sisi tutaendelea kufuatilia ili mwisho wa siku basi tuone kwamba kilimo kinafanyika hapa kwa muda wote, na hasa ikitegemewa kwamba katika eneo letu hili la Dodoma mvua ni chache kidogo kwa sababu ya hali ya hewa na mazingira yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na uhifadhi wa maji kama katika eneo hili. Naamini kabisa tukifanya vizuri hapa itakuwa pia chachu ya maeneo mengine mengi zaidi kuweza kufanya vizuri. Lakini lengo la serikali Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wetu mnafanya shughuli za uzalishaji mali, hasa shughuli ya kilimo na ufugaji. Na sisi kama serikali tutasaidia katika kuhakikisha kwamba bwawa hili linafanya kazi. Diwani wenu amefanya kazi nzuri, Mheshimiwa Magawa amekuwa akilisemea sana hili kwenye baraza la madiwani, amekuwa akisema, lakini na pia mimi aliniletea taarifa rasmi ya kuniomba kuja kuangalia. Lakini na mimi pia mtakumbuka niliwahi kuzungumza kuhusu bwawa hili kwamba lazima tuliboreshe ili vijana wengi na wakina mama na wazee wa eneo hili wapate shughuli ya kiuchumi ya kuweza kufanya. Kwa hiyo niondoe hofu ya kwamba mguu wetu hauwezi kuwa mguu wa bure. Tumekuja leo, ni siku ya kwanza, tumeona mazingira, tumeyaona. Baadaye sasa tutashirikisha uongozi wa kata hatua ambazo zinafuata.
ili basi tuanze utekelezaji huu kama ambavyo afisa kilimo wa jiji amesema, iko fedha ambayo imeshatengwa ya kuanzia, tutajua namna ya kuweza kuendelea mbele. Kwa hayo ndio ambayo yametuleta. Kwa kubwa ilikuwa ni kuangalia hapa na baadaye tuangalie chini hapo kidogo, basi serikali itafanya kazi yake kuanzia hapa na kuendelea mbele. Asanteni sana ndugu zangu.
Jembe, jembe, tupige jembe. Kilimo ni biashara, vijana twende.
Agenda 1030.
Oh, jembe, jembe, tupige jembe.
Kilimo ni biashara.